Kuna hii story jo, ni breaking news jo. Kuna hii raya, the former UDA Secretary General Cleophas Malala, ngai raya ikuwa inaongeaga mbaya kabisa, ati imekuwa arrested tu saa hizi.
Yeah.
Yeah.
So je, raya siku hizi inaandika plays, eh? So imeandika play fulani inaitwa Echoes of War.
Mm.
So kwa hiyo Echoes of War bado watu wanabonga juu ya Zakayo, Zakayo this, Zakayo that.
Mm.
So imekuwa arrested jo. So wacha tusikie like part
Oh shit.
Okay.
of, so imerekodiwa ikiwa kwa ndae. Hizi ni zile zime happen sasa hivi.
Imefika mahali Kenya mnani arrest because naandika play. Marubu. Nakuja na polisi 50. Nimefanya makosa gani? Nimefanya makosa gani? Kuandika. You are arresting me because of writing a play. Writing a play. What offense have I committed? The life. What mistake have I committed? Tell me, Marubu. When DCIO? Niambie. DCIO, mnatumika ku arrest mtu ameandika play.
Sikieni jo. So msa amekuwa arrested for kuandika play and kwa wase waliwatch video fulani nilikuwa nimedu nikireact to history ya Ruto kuuza fertilizer.
Mm.
When this case was first said, this guy was one of the first people to defend Ruto. Nacheki.
Mm.
So of course I don't want him to be arrested for writing a play, unajua, but it shows you how much you should never defend injustice,
Mm.
Yeah.
because at some point it's going to turn on you. Unajua injustice haijaliki ati kuna hii, kuna hii.
Mm. Mm.
Inanikumbusha ile kitu tulikuwa majuzi hapa na Gashao akibonga juu ya sugar, akisema ati bodi yako hainaga headquarters, inasema ati hii sugar imetoka kwa chai na hii sugar imetoka kwa fruit, ati inatreatigi sugar as sugar.
Mm. Mm. Mm.
Nakumbuka kitu ambia hivyo.
Mm.
Yeah.
The same thing na injustice. Injustice haitaki kujua that yes.
If it's small injustice ama you are, yeah.
So mse mnamwona huruma mazi, 'cause
Mm.
Naonea the craft huruma sasa now unajua if they arrested him because of kuandika play na play, unajua this is ni artistry, eh?
Yes.
Ni hii side yetu, so any creativity yenye itago ni kama ina nini, ni kama ina criticize the government, watatumia hii case because right now it's clear of us, eh? And then they just go for, or if he's incriminated for that, eh, and maybe sasa akuwe charged, atafungua that Pandora's nini ya kuende sasa any some form of creative writing ama material yenye ina disrespect the government ama ina call out.
Mm.
But for him, I do not care. I do not care. At some time they were in bed na umse,
Mm. Yeah, ka ulikuwa in bed na hao tena.
Yes.
and it was a bed of roses.
Mm.
Yeah, it was
So usilie saa hizi juu umevuliwa ngodha.
Umevuliwa, yeah.
mpaka walikuwa wanaongea vibaya huku. Yeah, nakumbuka hii time si umse walikuwa na go for, is it the Kakamega gubernatorial, whatever, ilikuwa ni yeye na Barasa.
Yes.
Yeah. There's a time Makarao now it was Matiang'i alikuwa amesurround keja yake, unakumbuka hiyo time?
But
Yeah. Na afungui.
Yeah. So oh.
Right now of course nani akakam, nani akashinda, akampatia position fulani. Na being former nini, being a secretary general ruling party, you now wield a lot of power. So of course when that things were going right for him, he didn't care about us.
Mm.
Check. Now the fact that he's treated like us.
He wants us to join him.
And he's noticed the ass ni pia ni matako.
Mm.
Tunatreatiwa kama matako. So umse,
Mm.
Yeah.
this is his second play ile imeleta shida. The first play ile aliandikaga ilikuwa just when Uhuru Ruto alikuwa ameingiaga into power, ilikuwa inaitwa Shackles of Doom.
Mm.
Kuzu mse kitu moja maybe wasawa juu juu yake vile tulikuwa na umse anaitwa nani? Paul Wakimani alisema huyu alikuwaga his drama teacher.
Mm.
So hii raya alikuwaga teacher wa drama.
Yeah.
So ni kama Merix, ni raya za kuandika drama.
Mm.
That's why they are dramatic.
Mm.
So huyu mse alikuwa nini? So Shackles of Doom ilikuwa nini, ilibidi iende kotini ikakuwa cleared.
Mm.
So hii ya saa hizi ya Butere, I think at the reason why imeleta controversy mob ni the fact that the first lady ni alumni wa Butere Girls.
Mm. Mm. Mm.
Na the play itself ina criticize Kasongo.
Oh. Oh, hii ni ile like barabara iende wapi, ifanye nini, nimesikia a lot of recitals.
Yeah. Yeah, kuna hii ya barabara iende wapi, sijui kama ni hiyo, but hii ya barabara pia tunaweza icheki.
But now
But watu wameanza kuinject kwa class jo.
Mm.
Yeah jo.
yeah, nimecheki machuo mob zikiwa na material yenye una feel, ina kejeli.
Political.
Yeah, inakejeli the government in power.
Juu kwanza, yeah, niliona.
Yeah.
Yeah.
Wacha tuchekia barabara. Si mnasema hiyo watoi wakiwa chuo.
Kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali. Naona huyo jamaa amekwama hapo kwenu. Nyinyi mko na bahati, but we are here to advise you. Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina. And he will memorize. We were very impressed. He will mention a road and he will go, hey, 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 hey. Ndiyo barabara itoke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gare, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremke Modogashe, ifike Isiolo, iende Nairobi, ili watu wa Northern Kenya wanaopiga kura wakae kama Wakenya.
Hii ni watoi.
Yeah. Ah, ni watu hii.
Like watu wana inject saizi mpaka I think at some point it has to be studied.
Ni syllabus.
Has there been a president this unpopular? Because hata siku za Moi hatukuwa tunasoma kwa class.
Hey, watu na fuck.
Watu wanasoma kwa class. Ilikuwa pale the government inspector mko, na keep it straight.
Yeah.
So hii ni watoi. I don't know which kids these are from. I don't know kama ni hao Mabutere girls. But kwa mtu tu alikuwa ameandika hiyo story ya jisajili na vitu kama hizo. But sasa Cleophas Malala amekuwa arrested. That's the breaking news. But now the question we have to ask ourselves is, should we feel sorry for these people? Because you are there supporting injustice, and now the injustice comes back to bite you.
Yeah.
Alafu niko sure pia kitu ile happen ni walikosana juu ya corruption deal. Niko sure kuna vitu Cleophas alikuwa ameambiwa, even as the secretary general wa UDA, you are going to get these three whatever deals. The deals don't work out. You leave the party. You go outside there, you are backing. Because kama uliandikaga Shackles of Doom siku za Uhuru Ruto, hakuna vile unakam kujoin Ruto baadaye. Unacheki history ya sijui politics has no permanent enemies and all that nonsense.
Bullshit.
Hautaki kujua. There is no way you can then inaitangwa nini justify hii story. But mnaonaje, do you feel like Ruto akido move kama hii, does it help him?
Hakuna
No, no.
at this point, huyu mtu akitaka tu vizuri aende tu akae kwa ofisi mpaka watu wammiss. Wacha tu watu waulize, ai, Ruto alienda wapi?
Ruto alienda wapi?
That's the only thing inaweza kusaidia. But hizi promises zote una make.
Yeah.
They make people more angry.
Before, yeah.
Exactly.
Sahi amechanganyikiwa. Because before ilikuwa ni us influencers, eh? Wenye walikuwa ni tishio. Sahi ni those monsters zenye alikuwa na feed, they are now hungry.
And they have that on him.
Sahi you cannot, nakwambia if nani is taken ill, Wamunyoro. Unajua ni pressure kwa Ruto. He needs Wamunyoro as healthy as possible.
Yeah. Hiyo ilikuwa political blunder.
Yeah, unajua kaenda hata Wamunyoro akasema SHA haifanyi nini in his village hospital. Kwambia Ministry of Health inatuma huko at speed speed. If anything happens to nani, niko sure hata health ya nani inachekiwa kwa huko Waititu. Leader wa Farmers Club, Farmers Party.
Yeah, Farmers Party.
Sasa iko like ni wale watu allies wake wenye waliiba nao. There's no honor amongst thieves. Wenye walikuwa naiba nao, and then saa hii haezi wa contain na haezi wa abduct. So ile kitu anaweza fanya ni maybe kuwaona sijui intimidation, sijui polisi nini, and they have money and they have allies who have money.
Intimidation, eh?
Wako like, unajua kuna kuanga na always money to destabilize. Yeah. Hiyo ndio shida ya yako nayo.
'Cause nini, so Cleophas vile amekuwa arrested imeni remind pia Muturi, I think wamefufua kesi ya raya. Kuna kesi sijui ya 1.2 billion ya, I think ni ya Kenya Ports Authority. Yeah, imekuwa imefufuliwa.
Yeah.
Like hii raya, unajua kitu moja ilinibambaga, nakumbuka siku ya kwanza akiingia into power alisema, "I'll never use the judiciary ama the police to settle political scores," and that should have been a red flag. Tulikuwa tunafaa kuuliza, how did you know that?
Who said no? Yeah. Yeah. Who accused you of that?
But yes, But right now that's what he's doing.
Yeah.
Najua anatumia ase kusettle political scores.
Yeah.
Alafu what other story did I see? Like ikamtuzi ma cases kulikuwa na nani tena? Si hii si kesi, but mlicheki nani pia aliweka zile ma broken heart emoji.
Nani, Moses Kuria.
Yes.
Yeah, nilicheki.
Unajua hivyo?
Nani, Moses
Mm.
Yeah, jo.
Kulia.
Oh, ni Moses Kulia, eh?
Aliweka broken emojis juu ya nini?
Yeah.
So nini, his property is auctioned because of defaulting 54 million loan. So kuna property yake iko Ruaka, ingine iko pande gani? Hizo wherever the properties are. So zimekuwa put up for auction.
For auction.
So tunaona, yeah, mpaka ali reach out, alianza kusympathize na hata nani, Rigathi.
Mm.
Yeah, that's how low he stooped.
Yeah.
Sasa alafu akaenda kwa nini, kwa Twitter, akaeka broken heart emojis.
Yes, akilia. So his last three posts zimekuwa hizo posts za nini? Ilikuwa ni amateurs and paper tigers will fall by the sides, only pros will remain. This is Kenyan political PGA gold lesson of the week. The makeup is peeling off na bado, si ndio? So of course watu wakafeel ni kitambo kila mtu alikuwa amedharau Rigathi Gachagua. Hata hii raya siku hizi inaweza jitetea kuwa inadharau Gachagua, but siku za kwanza hii alikuwa anadharau Gachagua.
Mm.
Hizo siku nakuwa nikiwaambiaga politics ni emotions.
No.
He's not people don't love Gachagua. People love what he stands for.
What is bringing on the table?
Yes, and what he stands for is hate for Ruto, si ndio?
Mm. Mm.
So hii raya iliandika hivyo. Then ikakam ikaandika, this is utterly ungodly, leave your backward and primitive political wars out of places of worship. Today was IPCA, Kenol reloaded. The lightning that will strike us is still loading. Pole sana Rigathi. Hii ndio ilikuwa raya ilikuwa inachekaga Rigathi kabisa.
Yeah.
Holy shit.
Alafu sasa nao post yake ya ilikuwa ni Tuesday, akaeka hizo ma broken heart emojis. Niliziona hivi nikashindwa, ama anapenda Real Madrid. Nikapata si Real. But hiyo ni nini? But so Cleophas arrested, and I think this should be a lesson to these people, man.
Okay.
Just know, like, whenever you are supporting injustice, because raia ni bambaga sana na hiyo kusupport injustice, because you assume you'll be in that position of privilege forever.
Yeah.
No, at some point that shit will come and bite you,
Mm.
Yeah.
and that's what's happening, si ndio? So Cleophas Malala, sisi bado tutalala, hatujali juu mwako. Wewe lala kama ni Cleophas Malala, sisi tunalala nyumbani, wewe lala rumande.
Yeah.
Iko Nini. So koko US na unatry kutuma do Kenya, the best platform kutumia ni LemFi. Na the reason ni LemFi ukupatiaga the best ama the highest exchange rates. Na pia through LemFi unaweza tuma up to $8,000 a day, $16,000 a week, ama $32,000 a month. Hiyo inamaanisha unaweza tuma a million shillings in one day, ama unaweza tuma 2 million shillings in one week, ama unaweza tuma 4 million shillings in one month. Try and imagine kama maybe unafanya kitu kama construction hivi na unadid kutuma hiyo do faster. So unacheki LemFi is the platform to use. Alafu pia usisahau another thing juu ya LemFi ni ukibaki umerefer best yako unapata $20. So jua, so wewe ni best yangu jo. So sisi kama Iko Nini tumekurefer. Baki umeclick hiyo link ya LemFi iliko kwa description, ama unaweza baki pia umescan. Cheki jo, na scan hii QR code, alafu baki ume sign up for LemFi, alafu sisi kama Iko Nini tutapata $20, inamaanisha utakuwa umetusupport. Lakini apart from that, we mwenyewe ukituma your first $100 plus, unajua ama $100 and over, pia we mwenyewe unapata $20 cashback. So nangoja nini? Baki umeingia LemFi today. LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.